Tangu mwaka huu 2021 uanze, tumekuwa tukimzungumzia Kim Kardashian pamoja na Kanye West juu ya mahusiano yao, na huenda mpaka mwaka huu unaisha hatutoacha kabisa kuwazungumzia wawili hawa juu ya kile ambacho kinaendelea baina yao. Kama unavyofahamu, wawili hawa kwa sasa wamekwisha kutengana na kuna baadhi ya mali wamekwisha kugawana, lakini kuna ukaribu mkubwa sana ambao umeonekana. Kupitia jarida la WSJ Mag, Kim Kardashian amefanyia mahojiano kuhusiana na career yake ya masuala ya mitindo, yani upande wa mavazi, lakini pia vipodozi ambavyo amewekeza nguvu huko, na kwa sasa amekuwa akitengeneza mkwanja mrefu sana mpaka kutajwa kwamba naye ni bilionea. Amefunguka mambo mbalimbali, lakini pia kuhusiana na mahusiano yake, yani ukaribu wake na aliyekuwa mumewe Kanye West ambao alidumu kwenye ndoa kwa miaka 7, lakini pia mpaka kufanikiwa kupata watoto 4. Katika jarida hili mwanamama huyu ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 41 alifunguka kwamba licha kwamba yeye pamoja na Kanye West wametengana, lakini bado wana urafiki mkubwa sana, na haiishii hapo tu, ni business partners, kwani Kanye West ana mkwanja wake, amewekeza pesa zake kwenye Skims. Hizi ni aina za nguo ambazo Kim Kardashian mara kadhaa amekuwa akizipromote sana kupitia Instagram, Insta story, na ndo mavazi yake ambayo yanamuingizia mkwanja kutokana na kufanya kwake vizuri sana sokoni. Watu wamependa bidhaa hizi za mavazi haya ambazo ni kama tight hivi. Sasa Kim amesema licha kwamba wametengana lakini marafiki, lakini pia huyu jamaa ni business partner kwenye biashara hiyo, na atabaki kuwa mtu ambaye ameweza kumuinspire katika biashara hiyo ambayo bado Kanye West anahusu kama creative, na amekuwa akiweka nguvu kubwa sana kuhakikisha biashara hiyo inazidi kusonga mbele. Kwa hiki ambacho kinaendelea kati ya Kim na Kanye, unaweza kudhani kwamba huenda wanacheza tu na akili za mashabiki ya kwamba bado wapo pamoja, lakini ni kama stunt wazidi kuzungumziwa zaidi kwenye engo ya kibiashara. Lakini huu ni ukweli kabisa, wawili hawa hapo pamoja licha kwamba wana ukaribu mkubwa, ukaribu positive kama hivi, na huu ni mfano wa kuigwa kwa familia zingine ambazo zinafikia hatua zinatengana, tayari wana familia, yani wana watoto, but wanakuwa na ukaribu positive kama hivi ambavyo Kim na Kanye wanatuonesha kwa sasa kupitia Skims. Kim Kardashian kupitia brand yake ya KKW Beauty amekuja na combo na kampuni nyingine ya Fendi na kuleta mavazi hayo ambayo wata launch rasmi Novemba 9, yani yataingia rasmi sokoni. So kwa wadada ambao mnapenda kupendeza kwa mavazi kutokea kwenye brand ya Kim Kardashian, kwa sasa kupitia Skims na Fendi wana mavazi haya. Lakini pia kwa wewe ambaye una mpenzi na unapenda apendeze, mavazi haya ambayo yanakuja sokoni Novemba 9 kutokea kwa Kim Kardashian pamoja na Fendi, it's your time now kuhakikisha unamnunulia mpenzi wako, rafiki yako ama dada yako pia. Na kuwekea baadhi ya picha uone hii combo ambavyo inakuwa kati ya Kim Kardashian pamoja na Fendi na mavazi haya, hizi tight za wadada ambazo zitaingia sokoni. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.